My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Mimi niko hapa, ninaitwa Happiness Martin. Namshukuru Mungu, siku ya Jumanne kuna ajali ilitokea, kuna mtumishi. Kuna mtoto anasoma hapo Baraa ya msingi, ana miaka 5. Aligongwa na gari, hakuna mtu ambaye alimsogelea, maana kila mtu alijua alikufa. Lakini sisi tunamshukuru Mungu maana tuna ofisi pale, tukamchukua yule mtoto tukampeleka hospitali. Tunamshukuru Mungu hakuumia, hakuvunjika sehemu yoyote, alipasuka tu sehemu ya fuvu la kichwa, lakini ubongo haupata infection. Na alitoka nyama ya paja hivi, lakini mfupa haukupasuka. Hivi ninavyoongea yule mtoto anaendelea vizuri. Nimekuja tu kumshukuru Mungu kwa ajili yake, sio wa kwangu, simjui, lakini najisikia kumshukuru Mungu.
Shangilia Bwana Yesu. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Amen. Na Mungu akubariki kwa ajili ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Kwa jina naitwa Inoti. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipigania. Mungu amenisaidia, nimejifungua. Japo nilijifungua kwa operation, lakini namshukuru Mungu mimi ni mzima na mtoto ni mzima. Namshukuru Mungu sana. Kwenye uzao wangu mimi huwa nikijifungua, kama mzaliwa wangu wa kwanza nilijifungua vizuri, nilijifungua kwa operation pia, lakini nilimzaa yuko mzima. Lakini imefika mwaka na miezi 9 akapata hali kama ya degedege, akawa kama hawezi kuongea. Pia nikapata mzaliwa wangu wa tatu hivyo hivyo, nilimzaa ni mzima, wa pili nilimzaa ni mzima, lakini ilifika miezi 9 naye akapata hali ya degedege, akawa amefariki. Namshukuru Mungu sana. Nilipobeba ujauzito wa huyu mtoto, nilikuja Adonai mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie kwenye uzao wangu, sihitaji tena kuzaa watoto wenye mapooza. Mungu amenisaidia, nimejifungua mtoto wangu huyu hapa ni mzima. Wala wengine nilikuwa nikiwasimamisha hata miguu hawasimami, wamelegea. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu ya Adonai kwa kunipa mtoto huyu ni mzima. Nilifanyiwa operation, kidonda kikaachia. Nilimsumbua sana mama mtumishi na mtumishi kwenye message waniombee. Waliniombea, namshukuru Mungu, nimesimama tena kwenye madhabahu ya Adonai. Mimi ni mzima na mtoto wangu ni mzima. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Haleluya. Hebu sogea hapa mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ana shida ya kiuzazi, kama una shida ya kiuzazi simama. Kuna shida ya kiuzazi simama. Maanake Ibilisi anapigana na uzazi wako. Simama. Na kila mwanamke ambaye ni mjamzito sogea hapa mbele. Kila mwanamke aliyoko hapa ambaye ni mjamzito sogea hapa mbele. Wengine wote nyosha mkono wako mbele. Haleluya. Jesus. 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 Naomba Hujui jinsi ambavyo Ibilisi ana hasira juu ya wana wa Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, nakushukuru. Nakushukuru Bwana, nakushukuru Mfalme. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye umemsaidia. Adui alileta uharibifu. Mungu, kwa ajili ya uzao wake wa kwanza na uzao wake wa pili, Mungu ukamsaidia kwenye uzao wa tatu. Ee Bwana, alipoomba mbele zako. Tazama, najua Ibilisi ana hasira na watu wako. Ee Mungu wa milele yote, kuna wanawake wako hapa ambao ni wajawazito. Mungu wa milele yote, inawezekana ndani ya matumbo yao wamebeba watumishi wako, na Ibilisi ana hasira na hao watoto walioko tumboni. Ninaomba katika jina la Yesu, kila mpango wa giza uachie. Ibilisi, achia watoto, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Hebu kaa kwenye kiti, hebu kemea, liite jina la Yesu. Kuna watoto wamebeba vitu vya ahadi za Mungu hapa. Japo vita sio vyepesi kwa wazazi wao, lakini kuna kitu ambacho watoto wamebeba. Baba, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya uchufu yoyote ambayo inabeba watoto kwa jina la Yesu Kristo, roho yoyote ya uharibifu, iwe ni kifafa cha mimba, iwe ni roho yoyote ambayo imekaa ndani yao, kwa jina la Yesu, inasababisha uharibifu kwenye maisha yao. Ibilisi, achia watu wao, achia maisha yao, achia watoto wao, achia watoto wao, achia watoto wao, achia watoto wao, achia watoto wao. Nimekataa roho ya mauti kwao, nakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu, nakataa roho ya mauti kwa jina la Yesu, nakataa roho ya mauti toka ndani ya huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo, nakataa roho ya mauti toka ndani ya mtoto, toka, achia mtoto, toka, achia mtoto huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Malango ya giza, malango ya kuzimu kwa jina la Yesu, niachie, achia mtoto, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia mtoto kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu, roho ya mauti iachie kwa jina la Yesu, achia, achia maisha ya mama huyo na mtoto wake, toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, toka roho ya joka inayokula watoto, roho ya joka inayokula watoto tumboni, inayoharibu mimba, toka kwake kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, roho ya uchawi kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, nakataa, nakataa mauti kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ondoka, toka ndani yake, achia mtoto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, achia mtoto kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia mtoto. My God, weka mkono kwenye mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ondoka! Roho ya mauti, ondoka! Roho ya mauti, ondoka! Roho ya mauti, ondoka! Toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti inayonyonya damu kwa jina la Yesu Kristo. Roho inayonyonya damu kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo la mauti, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Nachia moto kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mama huyu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Na mfuta ulali kwa damu ya Kristo, na mfuta kwa damu ya Yesu Kristo, na mfuta ndani yake, na mfuta ndani ya mama, na mfuta ndani ya mtoto kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka kwake, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achia uhai wake, achia na maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu naomba kwa ajili ya mama huyu, naomba kwa ajili ya mtoto huyo. Wewe pepo, kwa jina la Yesu uliotumwa kuua, kwa jina la Yesu ondoka, toka ndani ya mama, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Umetumwa na nani? Huyo aliyekutuma kwa jina la Yesu na kunyang'anya uhai wake, uhai wake na mtoto, kwa jina la Yesu, toka, achia mtoto, toka, achia mtoto wake, toka, achia mtoto wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mtoto wake kwa jina la Yesu Kristo, achia mtoto wake, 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 achia mtoto wake. Malango ya mizimu kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, achia mtoto kwa jina la Yesu. Nakataa operation kwao, nakataa kifafa cha mimba, nakataa mimba kuharibika, nakataa mimba kuharibika kwa jina la Yesu, nakataa operation kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, naomba ee Bwana wasaidie watoto wako, nami namleta mtoto huyu kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wa milele wote, ninaomba ulinzi wa damu yako juu ya maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu, kamlinde na kumhifadhi na kumtunza. Ninamtenga na kila roho ya uharibifu iliyotoka upande wa mama yake na upande wa baba yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninampanga kwenye madhabahu yako ili damu yako Kristo Yesu inenayo mema na ikapata kunena mema kwenye maisha ya mtoto huyu, na mkabidhi kwenye madhabahu ya kuhifadhiwa, akalindwa na kutunzwa siku zote za maisha yake katika jina la Yesu. Tatizo lolote lisitokee kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Shangilia Bwana Yesu. Somo ambalo tunajifunza, tunaangalia eneo la kiuchumi, na kwenye eneo la kiuchumi tunajiandaa kwa ajili ya maombi ya kushughulikia mfumo kwenye suala la kiuchumi, kwa sababu tumepita kuangalia jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kwenye eneo la kiuchumi na kufika kwenye hatua ya kwamba uwe tajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Na tukapita kuangalia vipengele vingi na vipengele vya uchawi na jinsi ambavyo teka nyara ama hema za wapokonyi ambao wanaweza wakapokonya utajiri wa mtu, vitu vya watu, jinsi ambavyo wanaweza wakapokonya. Lakini kabla hatujaingia kwenda kushughulika kwenye hizo hema za wapokonyi, uchawi ulioko kwenye mfumo, tumeona ya kwamba ni vyema kupita kuangalia ama kuomba kwanza juu ya mfumo unaotengeneza aina ya maisha ya kiuchumi. Na kwenye somo lililopita nilikuonyesha kidogo jinsi ambavyo unaweza ukaingia kwa ajili ya kushughulikia mfumo wa kiuchumi. Maana tunapozungumza swala la kimfumo ama swala la kiuchumi, hatuzungumzi eneo jepesi. Wewe ni shahidi wa maisha yako ya kwamba ni rahisi sana kushughulika na mambo mengine, lakini kwenye swala la kiuchumi utaona ya kwamba ziko changamoto nyingi, ibilisi anapambana sana na vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona ambavyo vinahusika kwenye eneo zima la kiuchumi. Ni muhimu sana ukajua namna ya kuweza kutoka na kupenya kwenye suala la kiuchumi. Na kwenye somo ambalo lilipita tuliangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, na kwenye kitabu cha Waamuzi tuliweza kuangalia baadhi ya vitu kadhaa. Nilikuonyesha jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa wanamuomba Mungu wakati wanaenda kupigana na maadui zao.
Muuliza Mungu kwa habari ya kwenda kwenye vita, na Mungu akawaambia ya kwamba nendeni kwenye hivyo vita kwa sababu nitashinda, mimi Mungu nitawapigania huko kwenye vita. Na maandiko yanasema ya kwamba wakamuuliza Mungu, nani atatangulia mbele yetu? Na Mungu akawaeleza ya kwamba fulani atatangulia mbele yenu kwa ajili ya hivyo vita. Lakini walipoingia kwenye vita vile wakapigwa. Walipopigwa kwenye vita wakarudi mara ya pili tena mbele za Mungu, wakiwa na maswali mengine ya kwamba Mungu, yamkini ulituambia tuende na tutashinda, sasa mbona tumepigwa? Wakarudia tena mara ya pili, wakamuuliza tena Mungu ya kwamba Baba, tunaenda kupigana tena, ijapo mara ya kwanza wamekufa watu wengi maelfu, lakini sasa tunaenda kupigana tena na majeshi fulani. E Mungu, tunataka shauri kwako. Mungu akawaambia, msijali, nendeni nami nitawapigania nanyi mtashinda hivyo vita. Walienda kifua mbele kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao ya kwamba Mungu lazima atawatetea, na kwa sababu amesema ya kwamba atawapa ushindi. Walikuwa wanaenda wakitazamia ya kwamba watashinda, lakini walipoingia kwenye vita mara ya pili wakapigwa tena, wakapigwa na wakauawa wengi zaidi ya wa kwanza. Sasa wakarudi tena, hawakuongea tena kwa habari ya kwenda vitani, ilibidi waende wakakae chini, wakaanza kuangalia kwamba ni jinsi gani ambapo kuna jinsi gani ambapo labda tulikosea. Kwa sababu kwa jinsi ya kwanza mpaka wanamuuliza Mungu, walikuwa wanaomba mpaka Mungu anawajibu. Unazungumza juu ya mfumo wa kimaombi ya kwamba walimuomba Mungu, walienda wakamuuliza Mungu, walitaka shauri kwa Mungu ya kwamba tunaingia kwenye vita hivi, utakuwa pamoja nasi. Walikuwa wanaomba, lakini shauri la mara ya nyingine ya tatu walienda vivyo hivyo kwenye maombi, lakini hawakwenda tena kama kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba walibidi wakae kwanza, alafu wakaanza kujiuliza maswali, kwa nini mara zote tumeomba na Mungu ameturuhusu tuende vitani, kwa nini tumepigwa? Na kama wewe ni kama mimi, labda unapitia maandiko, unaweza ukafika kwenye maandiko ukakutana na maandiko na injili anasema ya kwamba Mungu si mwanadamu wala aseme uongo. Sasa kama Mungu asemi uongo, kwa nini awaambie wana wa Israeli ya kwamba watashinda vile vita alafu wakaenda wakashindwa, kama Mungu hajasema uongo? Au unaweza ukajiuliza maswali ya kwamba Mungu sio mtu hata ajute, kwa nini yametokea hayo? Kwa lazima wana wa Israeli walirudi wakakaa chini. Maandiko yanasema ya kwamba waliporudi mara ya pili walienda wakaingia kwenye maombi ya kufunga. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliingia kwenye maombi ya kufanya nini? Waliingia kwenye maombi ya kufunga. Haikutosha kwenye maombi ya kufunga, maana yake huko pengine waliomba maombi, walimuuliza Bwana, hakika hawakufunga. Maana ingelikuwa wamefunga, maandiko yangetueleza pale ya kwamba wakaingia kwenye kufunga, lakini waliomba tu maombi. Na pale itueleze ya kwamba hata yale maombi ambayo waliomba waliunganisha na sadaka. Maandiko yanatuonyesha tu ya kwamba walimuuliza Bwana na Bwana akawajibu ya kwamba nendeni. Kulia. Wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Angalia. Wakaenda mbele za Bwana wakasogeza, wakalia. Maana yake walifanya maombolezo. Au maombolezo kwa tafsiri nyingine hapo, waliingia kulia mbele za Mungu, ama maombi ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, au maombi ya kutafuta uso wa Mungu, ya kwamba Mungu tulipigwa. Wamerudi chini, wamekaa chini, wakautafuta uso wa Mungu, wakaanza kulia. Haikutosha, maandiko yanasema ya kwamba wakaenda mbele za Mungu na sadaka za aina mbili. Wakaenda na sadaka za nini? Walienda na sadaka za kuteketezwa, alafu wakaenda na sadaka za nini? Wakaenda na sadaka za amani mbele za Bwana. Walienda na sadaka za kuteketezwa, wakaenda tena na sadaka za amani mbele za Bwana. Ule mstari Wa 30, ule mstari wa 30 utaona ya kwamba, labda nisome ule mstari wa 27, 28 anasema hivi: na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa amesimama mbele ya hiyo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu zangu, au niache? Bwana akamwambia, haya, kweeni, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mikononi mwako. Basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea na kuzunguka pande zote. Na ukiendelea kusoma utaona ule mstari wa 31, nao wana wa Benjamini wakatoka ili kupigana na au watu wakavutwa waende mbali ya mji. Ukisoma pale utaona kwamba Israeli walienda wakashinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama tulikuwa tunaangalia swala la kuomba, waliomba mara ya kwanza wakamuuliza Bwana na Bwana akawaambia nendeni. Waliomba mara ya pili wakamuuliza Bwana na Bwana akawaambia nendeni. Lakini mara ya tatu kuomba kwao walibadilisha kuomba, waliomba lakini walibadilisha aina ya maombi. Mara ya kwanza waliomba wakiwa hawana sadaka. Mara ya pili waliomba wakiwa hawana sadaka, walikuwa na maombi. Inategemea kwamba mfumo unasemaje. Maanake kama mfumo ni mbaya, Mungu anaweza akakuelekeza ili uende ukapigwe, ijapokuwa ya kwamba yeye ndio amefanya nini? Amesema. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya maisha ya kiuchumi na mfumo unavyoharibu mfumo wa kiuchumi. Na ndio maana ukisoma maandiko utaona wakati fulani Israeli walikuwa wanapigwa, na walikuwa wanapigwa, Mungu alikuwa anamtumia nani? Sasa nyingine alikuwa anawatumia mataifa mbalimbali. Alikuwa anamtumia Nebukadneza mfalme wa Babeli, alikuwa anawatumia mataifa mengine hapo, nenda kampige Israeli. Israeli anaenda kupigwa, anapigwa, alafu Israeli akipigwa anarudi mbele za Mungu. Mungu, kwa nini nimepigwa? Mbona mambo yalikuwa hivi? Mungu anamwambia kwa sababu umeniacha, kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ni mara ngapi unaomba kwa ajili ya uchumi? Unasogea mbele za Mungu, unaomba na kuomba, lakini masuala ama mambo hayabadiliki. Kaa chini, angalia tena ya kwamba ni wapi nimekosea. Nimekosea kuenenda, nimeenendaje? Ndio maana mara nyingi sana kwenye masuala ya maombi ya kukutoa mahali na kwenye mifumo ya kisadaka, huwa ninamwambia mtu ya kwamba hebu muombe Mungu aseme na wewe juu ya sadaka ambayo unaweza ukaenda nayo mbele za Mungu, juu ya tatizo fulani ambalo unalishughulikia, ama juu ya tatizo ambalo unataka Mungu akutetee kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini wengi wetu huwa tunaenda kwa kimazoea, alafu unasema, unaishia kusema nilimuuliza Bwana, lakini nilimwomba Bwana, lakini nilimwomba Bwana na nilienda mbele za Mungu na sadaka. Je, maelekezo ya kisadaka au maelekezo ya aina ya maombi Mungu amekuelekeza vipi, au umemuuliza Mungu vipi? Usipige ngumi bure hewani. Hebu mwambie jirani yako usipige ngumi bure. Rudia tena. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na watu wengi sana ambao wanaomba, tumekuwa na maombi mengi lakini hayana nini? Hayana majibu. Hayana majibu. Hayana majibu. Unaingia kuomba lakini hakuna kitu chochote kinachotokezea. Unaenda kuomba kwa ajili ya adui wako kupigwa, Mungu ndio anakutia nguvu adui wako. Unashangaa adui wako anakuwa na nguvu zaidi ya wewe. Alafu unajiuliza, lakini mbona Mungu niliomba? Mbona jambo hili Mungu nilikusihi sana? Mbona Mungu nilikuomba? Umeendaje mbele za Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Niwaambie ukweli watu wa Mungu. Naomba nizungumze kitu. Naomba nizungumze kitu. Kuna connection, kuna mahusiano makubwa Ya upenyo wa maisha ya mtu ya kiuchumi. Upenyo wa maisha ya mtu ya kiuchumi kupitia madhabahu ya Kristo. Amen. Na kuna kufungwa kwenye mfumo wako wa kiuchumi kupitia madhabahu ya giza. Lakini vitu hivi vyote viwili kutoka inakutegemea. Haitegemei tu sadaka. Mwambie mwenzako haitegemei tu sadaka. Mwangalie usoni, mwambie haitegemei tu sadaka. Haitegemei tu aina ya sadaka ambayo utakayoitoa. Inategemea na moyo wa unyenyekevu wa kumtaka Bwana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba walilia, walitaenda mbele za Mungu wakalia. Maana alikuwa anazungumza juu ya moyo wa kumtaka Bwana. Amina. Amina. Alafu jambo la pili, wakaenda na sadaka ya amani. Sadaka ya amani ni sadaka ya kibali ama sadaka ya kimahusiano. Sadaka ya amani ni ya kwamba Mungu, sina amani na wewe, na ndio maana haya yametokezea, labda kwa sababu kuna vitu kati yangu mimi na wewe haviko sawa. Nimekuja na sadaka kwanza ili niwe na amani na wewe Mungu. Kwa wakaenda na sadaka za amani. Alafu baada wakaenda na sadaka za kuteketezwa wapate kibali. Na ndio maana walipoingia Mungu akasema msijali sasa, nitaingia kati yenu, nitawatetea. Mungu alikuwa anasubiri nini? Je, hawakuomba kwanza ama Mungu alikuwa anataka maombi? Kama ni maombi, si waliomba? Mungu alikuwa anataka nini? Kuna vitu vingine ili Mungu akae aingilie mfumo wa maisha yako, lazima ujue namna ya kwenda mbele za Mungu kisadaka. Haleluya. Hichi kitu sio kizuri, watu wengi hawapendi, lakini naomba nikufundishe, hatutaki kupiga ngumi hewani. Haleluya. Hatutaki kupiga nini? Ngumi hewani. Ni muhimu kumuuliza Mungu sana. Ni muhimu kukaa mbele za Mungu. Muulize Mungu ya kwamba hapa natokaje? Hapa natokaje? Nilikupa ushuhuda wa mtu mmoja yuko hapa ambaye amejikuta ya kwamba anapita kwenye wakati fulani mgumu. Mungu ameachilia upenyo kwenye eneo fulani, akakuta amebanwa kwenye eneo jingine, na ameomba kwenye hilo eneo ili aweze kupenya, hakuna matokeo mazuri yanayotokezea. Kuomba anaomba, ameniuliza maswali, ananitumia message, anapiga simu. Baadaye nikamwambia, hebu muulize Mungu nini sababu. Mungu akasema naye. Na alichofanya Mungu, alimfungua macho yake, akamwonyesha sadaka ambazo adui zake wametoa. Akaona adui wake ameshika sadaka ya mbuzi mkubwa sana, mkubwa mno. Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nimeona adui ameshika, adui yangu ameshika sadaka, lakini sadaka aliyoshikwa amenona sana. Wakati huo yuko kwenye maombi ya kufunga, amefunga na kuomba kushughulikia jambo fulani, ndio kwanza akaona ya kwamba kwenye hilo jambo alikuwa analiombea, yani ndio kwanza amemilikishiwa kitu fulani hapo. Kwa hiyo Mungu alimsemesha yeye, akaniambia mtumishi ya kwamba nataka niende mbele za Mungu, nataka na mimi niende mbele za Mungu na sadaka ambayo ni tofauti na sadaka ambazo maadui zangu wametoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda niseme hivi. Kumbuka ya kwamba siku zote sadaka huzungumza. Amina. Sadaka inaongea. Mifumo mingi ya kiuchumi imeundwa na mfumo wa sadaka. Imeundwa na mfumo wa kisadaka. Okay, naomba nisome mistari miwili tu kwa sababu ya muda, afu nikuruhusu twende nyumbani. Angalia kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 23 anasema hivi. Mathayo.
Sura 23. Tutasoma Mathayo, afu tutasoma Yeremia, afu tutamaliza. Mathayo sura 23. Mathayo sura 23. Anasema hivi ule mstari wa 18. Tena umefika? Tena mtu atakaye apa kwa madhabahu si kitu. Na Biblia yako inasema hivi. Mtu atakayeapa kwa nini? Kwa madhabahu sio kitu. Anaposema ya kwamba mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, maana yake nini? Maana yake huyo mtu ataenda labda mbele za Mungu kwenye madhabahu ya Mungu, ataenda kugusa madhabahu, lakini anasema ataapa kwa madhabahu sio kitu, bali mtu atakaye apa kwa sadaka juu ya madhabahu amejifunga. Hebu sema, mtu atakaye apa kwa sadaka juu ya madhabahu amejifunga. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sasa hii ndio maana cha maandiko yanasema unapoenda mbele za Mungu usiende mikono mitupu. Maana yake sio kitu, kwa tafsiri nyingine sio kitu. Ni rahisi naweza nikaenda kwenye madhabahu nikapiga magoti kwenye madhabahu, lakini hapa anasema ya kwamba aliyeapa na sadaka juu ya madhabahu akaingia na mambo mawili kwenye madhabahu, akaingia na mambo mawili kwenye madhabahu, amejifunga. Akiingia na mambo mawili kwenye madhabahu amejifunga, kwa sababu hakuna sadaka kama hakuna madhabahu, na hakuna madhabahu kama hakuna sadaka. Kwa vyote viwili vinategemeana na vyote viwili vinatengeneza mfumo wa maisha ya mtu anayetoa sadaka juu ya madhabahu na Mungu anayepokea sadaka juu ya madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na hii ndio iliyotokea wakati wa Balaamu na Balaki. Kwa sababu Balaki wakati anawalaani Israeli alijaribu uchovu wa kwanza kulaani na kutoa sadaka zikagoma. Ulimwengu wa giza wanajua ya kwamba sadaka, kiwango fulani cha sadaka kinafungua kiwango fulani cha mamlaka. Yaani hivi, sadaka ambayo mtu labda anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaambiwa nenda kalete sadaka ya kuku, nenda kalete sadaka ya kuku. Mwingine akaambiwa nenda kalete sadaka ya mbuzi. Mwingine anaambiwa nenda kalete sadaka ya ng'ombe. Mwingine anaambiwa nenda kalete sadaka ya mtoto wa ndugu yako. Mwingine anaambiwa nenda kalete sadaka ya mtoto wako. Kwa nini hizi sadaka? Sadaka atakayoambiwa lete, labda lete sadaka ya kuku, itaachilia kwenye ulimwengu wa roho aina ya mamlaka ya giza ambayo inaenda kupigana na yule mtu ambaye labda kupitia uchawi ameelekezwa apigane na hiyo sadaka. Lakini kiwango kikubwa cha sadaka kwa maelekezo ya miungu ama maelekezo ya Mungu juu ya maisha ya mtu yanasababisha kufunguliwa kwa ukurasa mwingine ama nguvu nyingine kubwa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na kutolea ushuhuda huu wa yule binti ambaye watu walienda kumfanyia uchawi. Alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anasomea masomo ya amechukulia kusomea masomo ya science. Mtu mmoja kwa sababu ya wivu akaenda akanunua, alikuwa anaenda kununua gari. Kipindi hicho gari ukiwa na milioni 2 unapata gari, hizi gari ndogo baloni. Akachukua ile milioni 2, badala ya kwenda kununua gari akaenda akalinunua jini, akamtuma, likatumwa kwa yule mtoto. Unajiuliza swali, huyu mtu ameenda kununua jini la shilingi milioni 2, Lakini yako majini mpaka ya 500. Kwa nini akaenda akanunua jini la milioni 2, asinunue jini la shilingi 500 au la 1000 au la 10,000? Wakati wa maombezi huyu binti anaombewa, ndipo alipojua ya kwamba kiwango cha ulimwengu wa giza kilichoachiliwa kupitia aina ya sadaka ndicho kilichoachilia aina ya nguvu za kiutawala juu ya maisha ya yule mtu. Kwa hiyo pepo lilikuwa likikemewa linasema siwezi nikatoka, nimenunua shilingi milioni 2, bei ya gari. Haikuwa kazi rahisi kwa ajili ya kuachilia ukombozi kwa ajili ya yule mtu. Lakini mwisho wa yote Kristo alishinda, kwa sababu Kristo ni zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Si ninaposema hivi unaweza ukawa na swali. Nilikueleza juzi juu ya mtu mmoja ambaye alitoa sadaka ya milioni 36 kwa mganga wa kienyeji. Je, atafunguliwa akitoa sadaka ya milioni 38? Kwa sizungumzi ishu ya kwamba labda aliyekushika ameua mtoto wake, ya kwamba na wewe ujiue ili ufunguke. Hapana, nazungumza juu ya maelekezo ya kisadaka kutoka kwa Mungu na sio kutoka kwa mtumishi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu najua kwa mujibu wa maandiko hakuna sadaka itoshayo. Kwa sababu maandiko yanasema, mfano kwa mtu ambaye ni muuaji, maandiko yanasema ya kwamba mtu aliyeua hakuna sadaka inayotosha kwa ajili ya muuaji isipokuwa yeye afe. Sasa kwa ya kwamba tunaenda kushughulikia mifumo ya kiuchumi ambayo kwa hiyo mifumo ya kiuchumi ziko sadaka ambazo zilitolewa na ahadi zikatolewa ya kwamba fulani licha tu ya kwamba uchumi wake ni mali yako, lakini na yeye pia ni atakuwa mke wako akipona ugonjwa huu. Utafanyaje ili uwe huru? Kwa hiyo ni vizuri kusikia maelekezo ya kimungu juu ya aina ya sadaka. Usiende kwa mkumbo, mwangalie jirani yako, mwambie usitoe sadaka kimazoea. Mwangalie tena usoni kwenye hili swala la kiuchumi, mwambie usitoe sadaka kimazoea. Hajakuelewa, hebu mwambie tena. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye amejikuta ameenda kwenye madhabahu za giza. Alikuwa anatumia message, alinipigia simu akaniambia, mtumishi, hebu naomba nisaidie, natokaje? Akanieleza vitu vigumu, akaniambia hivi nilivyo, ngoja mtumishi nikueleze, mimi nimefiwa na mume. Na ile siku nimefiwa na mume, mume wangu aliogeshwa, ile maiti iliogeshwa, lakini kupitia mfumo uliopo kwenye mambo ya kifamilia, mimi sijui ile familia, ila wakaniambia kwamba ni lazima na wewe uogeshwe, na lazima uogeshwe na maji ya mume wako. Kwa hiyo mtumishi, ikabidi niogeshwe na maji. Kuanzia hapo mfumo wa maisha yake ni kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, mfumo unaohusika kuratibu kwa habari ya uchumi wa watu wengi ni mfumo ambao ni mbaya. Achana na vile ambavyo tumelogwa. Mwangalie jirani yako, mwambie mtumishi azungumze vile ulivyologwa. Mwangalie tena usoni, mwambie azungumze jinsi ulivyologwa. Hapa ninazungumza juu ya mfumo ulioko kwenye mifumo ya familia za kwetu juu ya eneo la kiuchumi. Naomba nisome kitabu hichi cha Yeremia sura ya 17. Tutaenda kabisa tukitaka kubadilisha mifumo ya kiuchumi. Kwa hiyo sio kitu chepesi. Ni lazima tutaenda mbele za Mungu kwanza kwa sadaka za amani. Haleluya. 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 Tutaenda na sadaka za amani.
Mbele za Mungu, sadaka ya damu ya Kristo, ya kwamba Mungu tulifarakanishwa na wewe. Tunakuja mbele zako kutufanya amani na wewe. Kwa tutakaa kwenye toba ya haswa ambayo inahusiana na mfumo wa kiuchumi. Kwa sababu wengine hapa wengi tumekwamishwa kwa sababu ya sadaka ambazo zimetolewa kwenye mifumo. Wengi. Wakati tunaomba hapa kwa ajili ya hao wajawazito walioko hapa, kuna mmoja pepo lilikuwa linazungumza ya kwamba tuna uhalali, tuna uhalali, tuna uhalali. Na akawa kuna mmoja ambaye akawa amenitumia video anakula nguo karibu anamaliza mtandio, najaribu kuacha siwezi. Mapepo inazungumza ya kwamba nina uhalali. Unajaribu kupambana kwenye swala la maisha yako ya kiuchumi, mifumo inazungumzaje? Mifumo inawezekana hairuhusu kabisa. Wewe ni uskeli, mfumo wa kwenu unakutaka uwe hivyo, lakini unataka kuwa mfanya biashara, unajaribu kufanya biashara, mfumo unakurudisha kule usipotaka. Mfumo unakurudisha kule usipotaka. Anasema hivi ule mstari wa kwanza kwenye Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. So hapa nikiingia hapa tukianza kuomba kwa ajili ya watu ambao maisha yao yameshikiliwa kupitia mfumo wa kiuchumi, kupitia sadaka, utashangaa vitu vitakavyotokezea. Sasa hili tuweze kutoka kwa haraka, kabla tujaenda kupambana na hizi falme na hizo mamlaka zilizoshikilia, lazima turudi kwanza tukatoe sadaka za amani. Haleluya, haleluya. Wengine hapa walipokuwa watoto walifungiwa zile hela zenye vitobo. Wengine walifungiwa kiunoni. Mwe kuona kuna mtu amefungiwa noti 10,000 kiunoni. Wewe siku zote unaota tu unaokota visiliva silver. Maana ndio mfumo wa maisha yako umetengenezwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Dhambi ya yule imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo na katika pembe za madhabahu zenu. Angalia, dhambi ya Yuda imechorwa kwenye kibao cha nini? Imeandikwa kwa kalamu ya nini? Ya chuma na kwa ncha ya nini? Ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zao. Angalia mstari wa pili. Na wakati huo watoto wao, na wakati huo watoto wao, na wakati huo watoto wao, na wakati huo watoto wao huzikumbuka. Wakati huo watoto wao huzikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na kila mti wenye majani mabichi, juu ya kila mlima mrefu na mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zao na hazina zao ziwe nyara. Na mahali pao palipoinuka kwa sababu ya dhambi na mipaka yao yote. Mstari wa 4. Nawe na wewe nafsi yako itaachana na urithi wako niliokupa. Hebu sema urithi wako niliokupa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Nawe na wewe nafsi yako itaachana na urithi wako niliokupa. Ambao ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo anasema wameiweka nafsi yangu mbali na mafanikio, mbali na amani, na mema sikuyapata. Hapa anasema ya kwamba nafsi yake itatengwa na urithi Maana umewasha moto katika hasira yangu. Sasa angalia, anasema ya kwamba walizitumikia hizo sanamu zao, sawa, lakini anasema ya kwamba watoto wao wakazikumbuka madhabahu zao. Kwa nini? Kwa sababu zile dhambi zao zilikuwa zimeandikwa kwenye kibao cha moyo. Kwa hiyo mfumo wa maisha yao uliharibika wa watoto, si kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya Yuda hapo juu, isipokuwa watoto wao wakikaa wanaanza kukumbuka madhabahu zao, sio za Mungu aliye hai. Na utajuaje ya kwamba madhabahu ya moyo wako haiko connected na madhabahu ya Mungu aliye hai? Angalia urithi wako ambao Mungu alikupa kama uko kwenye mikono yako. Kwa sababu anasema ya kwamba nafsi zao zitaachana na ule urithi niliowapa, nao watakuwa watumwa. Maana yake ukiona ya kwamba hauna ule urithi wa Mungu aliyokupa. Utajiri niwarithishe mali wale niwapendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Maana yake kama huo utajiri ambao Mungu anauzungumza ya kwamba nilifanyika niwe maskini ili nyie muwe matajiri, lakini huo utajiri haupo kwenye maisha yetu. Maana yake nafsi zetu zimetengwa na urithi ambao Mungu alitaka uwe nao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunaishi sawa, tunatembea sawa, lakini urithi hakuna. Na kama urithi hakuna, maana yake usitegemee kumiliki, utawatumikia maadui zako. Utawatumikiaje maadui zako? Maana yake kama maandiko yanasema ya kwamba umewekwa na Mungu ili ukopeshe, ukiona unakopa, sio unakopesha, tunakopa. Jiulize mara mbili. Anasema ya kwamba wanatumikia maadui zao. Wanatumikia maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu ule mstari wa 3 anasema, ee mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako ziwe nyara. Mali zako, hazina zako ziwe nyara. Mali zako, hazina zako ziwe nyara. Mali na hazina zako ziwe nyara. Kwa tuko hapa hatuna vitu, tumepoteza, vimetekwa nyara. Ema za wapokonyi zimekuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Lakini mwangalie jirani yako, lakini mwambie nimeokoka. Mwangalie usoni, mwambie nimeokoka, lakini urithi wetu uko wapi? Ule utajiri ambao maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 3:16, utajiri na heshima nimeviweka kwenye mikono yako, uko wapi? Mungu anasema ya kwamba mtakopesha mataifa mengi, hamtakopa nyie, uko wapi? Mungu anasema kwenye kitabu cha Mithali ya kwamba yatakuwepo maziwa ya mbuzi ya kukutosha wewe na familia yako na wajakazi wako. Tunaishia kunywa chai za rangi. Hata hiyo chai ya rangi wengine ni neema, haipatikani. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mifumo ndio inayoamua tutembeje, tunaishije. Ndio maana kwenye ulimwengu wa giza wanajua namna ya kushikilia mfumo na kuendelea kutunza mfumo, kwa sababu lazima mfumo ulindwe na kutunzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kutoka kwa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri ilitegemea sadaka. Unauliza kivipi? Nenda kasoma maandiko. Ndio maana ilipofika wakati wa mwisho Mungu akasema, kwa sababu wana wa Israeli walipaswa kukaa utumwani miaka mingapi? Miaka 300, 400. Walikuwa wamekaa, walipaswa kukaa miaka 400 alafu watoke.
Maandiko yanasema ya kwamba wamekaa utumwani miaka mingapi? 430. Mungu aliyesema watakaa utumwani miaka 400 ni mwongo. Kwa nini wakae 430? Hapo mwishoni Mungu anawaambia sasa, sikilizeni wana wa Israeli, nendeni mkachinje kila mtu mwanakondoo. Anazungumza masuala ya sadaka. Haikutosha, anawaambia sasa ninataka kushughulikia na yule anayewashikilia. Wanaoshikilia mfumo wa Israeli au taifa la Israeli ni kesho. Ni kesho ama ni mfumo wa kesho wa Wamisri au watoto kwa tafsiri nyingine. Ndio maana Mungu akasema nipeni wazaliwa wa kwanza wawe sadaka kwangu. Israeli wakawatoa wazaliwa wa kwanza wote kwa Mungu. Mungu alipowapewa wazaliwa wa kwanza, alichokifanya aliua wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Angalia Farao aliposema, ondokeni kuanzia sasa, sitaki tena naone kwenye nchi yangu, ondokeni, tokeni na vitu vyenu vyote. Na wakabeba na vitu vyote na utajiri wote. Wana wa Israeli wakawateka nyara wa Misri, wakabeba dhahabu, wakabeba vitu vya thamani, wakaondoka navyo. Mungu alihusika kupiga mpaka wazaliwa wa kwanza, kwa sababu kwenye ulimwengu wa wazaliwa wa kwanza ndio walikuwa wamebeba, walikuwa wameshikilia malango ya wana wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa ni vizuri ama ni muhimu unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kubadilisha mfumo, msikilize Mungu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie msikilize Mungu. Usiende kimazoea. Watu wengi tunaenda kimazoea. Watu wengi tunaenda kimazoea. Watu wengi tunatoa sadaka kimazoea. Tunajikuta tunatoa sadaka tu, lakini hakuna mabadiliko. Lakini natamani katika zamu hii muulize Bwana. Haleluya. Niendaje? Adui zangu wameendaje? Ndio maana juzi niliomba Mungu afungue macho ya watu. Okay, kuna message nyingi tu watu wamekutana na vitu vigumu. Macho yao yamefunguliwa, wamekutana na vitu vigumu. Lakini nini maana yake? Ili uone, ujue unaendaje na unajitoaje. Kwa sababu wakati mwingine ni rahisi kujiona ya kwamba uko huru. My friend, ngoja nikwambie kitu. Kuna jinsi ambavyo ukikaa na kiwango kidogo cha kuomba kinakuonyesha kiwango kidogo cha ulivyoshikiliwa. Kiwango ambacho unaomba zaidi ndivyo utakavyoona vitu vigumu zaidi. Sasa ni heri Mungu akuonyeshe vilivyokushikilia hata kama ni vigumu, ili ujue namna ya kupambana kutoka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hivi, ndege wakiruka juu, njiwa akaruka juu, mbaiwai akaruka juu, mwewe akaruka juu, tai akaruka juu. Uwezo wao wa kuona vilivyopo chini ardhini ni tofauti. Sawa? Ni nini? Ni tofauti. Na tofauti yao iko kwenye nini? Kwenye macho. Na tofauti iliyoko kwenye macho ndio itakayowatengenezea aina ya kula chakula chao. Mnanielewa? Mnanielewa? Ndio maana tai akiwa juu anaweza kaona samaki aliyoko kwenye nani? Kwenye maji. Anaweza kaona mnyama aliyoko chini, anaweza kaona ndege aliyoko chini, na kwa sababu ameona ni rahisi kupata chakula. Lakini njiwa huyo akiwa juu, macho yake hayana uwezo wa kuona muhindi ulioko chini. Kwa hiyo ni lazima ashuke chini, aishi mazingira ya chini ili aweze kupata na aweze kuona vilivyoko chini, kwa sababu ya uwezo wa macho yake. Mungu anaposema ya kwamba mtaruka juu kama tai, anataka kutuonyesha lazima macho yetu yawe na uwezo wa kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanapotufananisha hivyo ya kama tai, mtaruka juu kama tai, wengine watazimia na kuchoka, lakini nyinyi hamtachoka.
Maana yake anataka kutuona tukiwa kwenye viwango vya juu, anataka kutuona tukiona mbali. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kama hauoni, utachukulia vitu kirahisi, na watu wengi tunachukulia vitu kirahisi kwa sababu hatuoni. Na kama tunaona, tunaona vitu vyepesi kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Kuna majira nilikuwa ninaomba kwa ajili ya kitu fulani juu ya eneo fulani. Kile kiwango cha kuomba sana kikanipeleka kwenye hatari kubwa, kwa sababu nikaanza kuona vitu vingine ambavyo watu wengine hawaoni. Na kwa sababu naona vitu vingine ambavyo watu wengine hawaoni, wale ambao ninaona vitu vyao ambavyo vimefichwa. Kuna vitu vimefichwa, hata vya kimungu vimefichwa, hata vya giza vimefichwa. Kwa maana maandiko yakasema ya kwamba Yesu alipofikia kwenye mji wa Yerusalemu aliulilia, akasema, laiti ungelijua, ungelijua, ungeliona ya kupasayo. Wakati adui zenu wamepanga kukuzunguka, lakini tatizo huoni, tatizo hujui, maana ungelijua ungeanza kutengeneza vitu fulani, lakini kwa sababu huoni, unaishi kwa amani, wakati sio majira ya nini? Ya amani. Adui amekuzunguka lakini huoni. Adui amepanga mipango lakini huoni. Tunapozungumzaga swala la nafsi ya mtu kuachiliwa kwenye sakata la mifumo ya kiuchumi, ulimwengu wa giza wakati huo huo wanahusika sana kwa ajili ya wao na wao kuendelea kushikilia mfumo wa maisha yao watu, na hamna namna ambavyo wanaweza wakashikilia isipokuwa na wao watashikilia kwa njia ya sadaka na kwa njia ya maombi ya kichawi au ya giza. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba nikukabidhi kwenye mikono ya Mungu. Naomba kesho wae. Amen. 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 Wengi tumeshikwa, wengi tumezuiliwa pia tusione. Kwa tunaona vitu vinyonge vinyonge vidogo vidogo. Ndio maana hata kuomba kwako utakuwa kinyonge kinyonge, hata sadaka yako hutaona thamani ya vitu vikubwa, kwa sababu haujui hata vilivyokushika. Naomba Mungu ayafungue macho yako tena. Haleluya. Hebu weka, chukua sadaka yako, shika kwenye